Karibu sana.
Habari yako?
Nimefurahi kwa kuona yeye siku ya Bastille. Asante sana kwa kukuja hapa.
Kabisa.
Picture in front of the Eiffel Tower.
Yes.
So let me introduce my team. No, don't be shy, don't be shy. This is the head of the economic department of the embassy, Mathieu. Leo tunasherehekea pamoja sikukuu ya Bastille, siku muhimu sana katika ya historia ya Ufaransa. Tukumbuke kwa mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Mambo ni matatu: uhuru, usawa na udugu. Kweli mapinduzi haya ya Ufaransa si kwa manufaa ya Ufaransa pekee, lakini kwa dunia nzima na hata hapa nchini Kenya. Tuko pamoja? Kila mtu? Sisi sote? Jambo la tatu, Kenya na Ufaransa zinashiriki katika historia ya maandamano. Si ndio? Tuko pamoja? Sisi sote tupambana barabarani kwa ujenzi wa taifa. Lakini ningependa kutoa rambi rambi zangu kwa wote waliofariki katika maandamano hayo. Tafadhalini tusisahau kwamba amani ni muhimu sana katika ujenzi wa taifa. Mimi binafsi ninatumai Kenya ya kesho itakuwa bora kuliko ya leo.
We are committed to providing and maintaining a stable and predictable environment for investment and collaboration. While recent events on June 25th and July 7th presented challenges, they have strengthened our commitment to the rule of law and national progress. The government of Kenya continues to defend the constitutional right to peaceful assembly, demonstration, and picketing under Article 37, while in equal measure firmly upholding the principle that such actions must remain non-violent and unarmed. We do not want to lose any more lives. To the continued prosperity and unity of the French Republic, hear, hear. To the strong and deep friendship between Kenya and France, hear, hear. And to the good health of President William Ruto and President Emmanuel Macron, hear, hear. Viva la France, viva la Kenya, cheers to everybody.